Nashangaa Chino, magari ya kifahari, ufalme, kila kitu, the big boss huyu hapa.
Salama kabisa.
Kwa hiyo mmoja mawili matatu, huyu ndo tajiri wa Chino na ndo show yote anaisimamia tarehe 26 Morogoro, mambo yote huyu. Big boss, wape mawili matatu wakuone bwana. Hela yako ya halali linga bwana.
Kuna ukweli gani kwenye hili bosi?
Lakini mnamjua kidogo kwa mambo ya nyuma kidogo.
Yeah. Kuna ukweli gani kwenye hili tajiri?
La,
Kumsimamia Chino shughuli zake, magari, utajiri, muziki wake.
Chino ni mdogo wangu na tabia yake na adabu yake ndo iliyonifanya mimi niweze kumsupport na pia yeye anasupport sana.
Ni kwa kipindi gani tangu aanze kumshikilia Chino mpaka sasa hivi amefikia hatua ya kuzindua EP yake kwa mara ya kwanza?
Huu karibia ni mwaka wa pili niko naye.
Unaenda kama manager au ni investor, una invest tu kwa Chino?
Oh, big boss.
Yule tuseme okay, at the same time managing, at the same time supporting. Yeah.
Ni kitu gani ambacho umeamua kuona biashara kuisimamia kwa Chino hii inarudi, wakati Chino alikuwa dancer na kwenye muziki sasa hivi amekuwa na perform vizuri sana?
Ndani ya Wanaman mtaona vitu vingi sana. Pia kutakuja na franchises, kutakuja na biashara mbalimbali. Kwa hivyo sisi ni familia. Kwa hivyo it's not as investing, but Chino ni mdogo wangu na kama familia tunaishi pamoja, tunasaidiana. Sio mimi tunamsaidia yeye, hata mimi saa ingine yeye ndo anamsaidia. Yeah.
Watakuwa sahihi mashabiki wakisema yale magari na nyumba ambayo anaishi Chino zote zimetoka kwako?
Chino kama mnavyoona ni mchapakazi. Kwa siku weekend anaweza kupiga show 4, 3. Yale ni matunda yake na bidii yake mwenyewe Chino.
Sawa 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 sawa, the big boss.
Sawa sawa. Magari sema kitu, Chino pale amesema kwamba wewe ndo utahusika kwenye promotion mwanzo hadi mwisho.
Jamani, mimi ndo nitakuwa balozi mwanzo hadi mwisho. Sawa jamani, kwenye jambo letu hilo Morogoro tarehe 26. Kwa hiyo mje kwa wingi mjitokeze. Leo kaonekana the big boss, basi msiwe na maswali, comment za kutosha. Si unajua mpeo hapo konyeki.
Sahihi kabisa.
Sina kusema sana na habari na kupendeni, mnatufanya dunia inatuheshimu, dunia inatuangalia kwa ajili yenu. Na kupendeni sana na habari, mama Kizimkazi ya kuangalieni, na nyie mpewe kipaumbele, mpewe mikopo.
Sawa. Sahihi kabisa.
Waandishi wa habari wote na nyie nao mpewe mikopo, kwa sababu mna familia, mna vitu vingi vya kufanya.
Sawa. Sahihi.
Kwa hiyo nakuombeni kila siku mama naye akufikirieni mpate mikopo.
Sawa sawa. Sasa ngoja sasa ndio Magari tunamaliza. Hujazungumza chochote kuhusiana na sakata la wasanii, kuhusiana na mambo ya mashows, Makenya, manini.
Tumekasirika, msanii wetu mkubwa Diamond kafanyiwa mambo yasiyofaa. Tumekasirika kwa sababu ni management imeshapanga aanze kuperform Diamond alafu ndo aje mwingine. Kwa hiyo tunaisikiza management ilivyopanga, wa kwanza aperform mdogo wangu Simba Diamond, ndo afate yule kichogo.
Kazi karibu.
Karibu na Simba ana jina kubwa katika nchi yetu ya Kenya, wanampenda watu wengi na ndo msanii mkubwa anaoifanya Kenya, anaingizia pato kubwa la hisa la nchi. Akiingia akipiga show mapato mengi yanapatikana kwenye ile nchi.
Sawa sawa.
Jamani, tajiri kaniacha jana.
Ngoja tumalize na hilo, tumalize na hili la msingi sana, hili la msingi sana kusema Kizimkazi, la msingi sana.
Tajiri kaniacha bwana. Tajiri kaniacha bwana. Tajiri kaniacha bwana.
La msingi sana pia kwenye ile show, kwenye show ya Uganda Harmonize ambayo ataenda kufanya, ameposti kwamba nikifika huko atakaoleta vurugu kwanza tunapigana vitasa, baadaye show inaendelea.
Nakosa hela bwana na habari. Kwani yule amumjui mdogo wangu akili yake si kasorobo yule. Yule sasa ndo anafaa. Yaani wale wangemfanyia fujo wa Kenya yule Harmonize mtu anakula kuku wanne angechimbika. Sasa Harmonize hata baba ana apigana na conductor itakuwa kwenye show.